Watu wawili wameuawa huku nyumba zikiteketezwa kufuatia mzozo wa ardhi katika kijiji cha Bondeni, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia. Na kama anavyotuarifu sasa Collins Shitiabai, fujo zilianza usiku wa kuamkia leo baada ya familia moja kulalamika kuwa shamba lao liliuzwa bila ufahamu wao.
Wenyeji wa kijiji hiki cha Bondeni waliamkia kuona miili ya Silas Chesiro mwenye umri wa miaka 28, kijana wa boma la waliouza shamba, pamoja na rafikiye George Kitalii aliyejaribu kumwokoa mwenzake. Kabla ya hapo walisikia mayowe yaliyodumu kwa saa 2 kuanzia saa 4 usiku. Bila shaka kamsa hiyo iliashiria uvamizi na kusababisha maafa, huku nyumba pia zikiteketezwa.
Nilisikia saa 4 kwanza na wakanyamaza, tukalala. Saa 7 ya usiku mama ya hiyo nyumba ndiye hata alikuja mpaka kwangu akasema, mimi wamenifahamia, mkuje mnisaidie. Kweli mimi si kutoka kwa sababu mimi najua maneno ya boma hii.
Kulingana na majirani, maafa haya yametokea kufuatia miaka kadhaa ya vuta ni kuvute baina ya familia hizo mbili kuhusu mzozo wa ardhi. Familia ya waliouawa wakilalamikia kuwa kipande cha ardhi yao kiliuzwa na mmoja wao bila kuwafahamisha wenzake.
Muda wa miaka kama 10 hivi kufikia sasa. Ni mzozo ambao umekuwa na watu wamekuwa wakiuangalia tu.
Kama kuna maneno ya shamba, kuna ile procedure nitakana ichukuliwe vizuri, itatuliwe. Kama ni kotini, kama ni wapi, nitakana ichukue procedure. Lakini ile mambo ambayo watu wanachukua kwa mkono sheria yao, mauaji kama haya, tunakashifu kabisa.
Ardhi sio kitu unauza kama kuku, mpaka uhusishe kila mtu. Kama ni mzazi, mpaka ahusishe watoto wake, baba ahusishe bibi yake, bibi ahusishe bwana yake. Iende na utaratibu mzuri.
Idara ya usalama imethibitisha kumnasa mshukiwa mmoja huku wengine 9 wakisakwa na polisi.
Tushirikiane sisi sote mpaka yule ambaye amefanya hii kitu ashikwe.
Ni mzozo wa ardhi ambapo watu wawili wamepoteza maisha huku mali yenye thamani isiyojulikana ikipotea. Maafisa wa usalama wanasema kwamba wameanzisha msako wa kuwasaka washukiwa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.